Miaka 17 baada ya NEPAL kufuta utawala wa kifalme na kuwa jamhuri, maelfu ya raia sasa wanapaza sauti wakitaka mfalme arejee madarakani. Swali kuu ni kwa nini sasa? Ili kuelewa hali hii, ni lazima turejee historia, kwa kuwa hadithi ya ufalme wa NEPAL ni pia hadithi ya kuzaliwa kwa taifa la sasa la NEPAL. Hadi karne ya 18, NEPAL ilikuwa eneo dogo lililogawanyika katika falme ndogo ndogo. Hali hiyo ilibadilika mwaka 1743 pale Prithvi Narayan Shah, mtawala wa Gorkha, aliposhika madaraka. Alianzisha kampeni za kijeshi katika bonde la Kathmandu, akiteka Kathmandu mwaka 1768 na Bhaktapur mwaka 1969 na hatimaye akaunganisha NEPAL kuwa taifa moja. Lakini upanuzi kuelekea magharibi ulipeleka NEPAL kukutana uso kwa uso na kampuni ya British East India baada ya vita vya Anglo-Nepal vya mwaka 1814 na mwaka 1815. NEPAL ilipoteza maeneo ya Kumaon na Garhwal na mkataba wa Sagauli ukaweka mipaka ya nchi hiyo. Nguvu za kifalme hazikudumu kwa muda mrefu. Mwaka 1846 Jung Bahadur alifanya mapinduzi na kujitangaza waziri mkuu wa maisha yote. Kwa karne moja iliyofuata, nasaba ya Rana ilitawala kwa mkono wa chuma, huku wafalme wa nasaba ya Shah wakibaki kuwa vinyago tu vya kifahari bila nguvu halisi za kisiasa. Nasaba ya Jung Rana ilipata uungwaji mkono wa Uingereza, ikiwemo kusaidia kuzima mapinduzi ya India ya mwaka 1857. Kwa malipo walipata heshima na fadhila kutoka kwa wakoloni, huku NEPAL ikiongozwa kana kwamba ni mali ya kifamilia. Mwishoni mwa miaka ya 1940, upepo wa mabadiliko ulianza kuvuma. Wa NEPAL waliokuwa uhamishoni India wakiongozwa na BP Koirala na chama cha Nepal Congress walianzisha harakati za kidemokrasia. Mfalme Tribhuvan wa nasaba ya Shah aliyekuwa amechoshwa kuwa kibaraka wa Rana aliungana nao na hata kukimbilia Delhi kupinga utawala wa Rana. Matokeo yake yalikuwa mkataba wa Delhi ya mwaka 1951. Jawaharlal Nehru nasaba ya Rana ilipoteza madaraka na Tribhuvan akarudi NEPAL kuwa mfalme, akianza awamu ya kwanza ya demokrasia ambapo mfalme alichukua nafasi ya mlezi wa mfumo huo mpya. Lakini demokrasia hiyo haikudumu. Mwaka 1960 mwanamfalme Mahendra alivunja bunge na kuanzisha mfumo wa Panchayat uliokuwa na chama kimoja pekee na mfalme akiwa kiini cha utawala. NEPAL ikarudi kwenye utawala wa kiimla, hali iliyosababisha upinzani mkali kutoka kwa Nepal Congress na wakomunisti. Hatimaye mwaka 1990 mapinduzi ya kwanza ya watu yalizuka. Mfalme Birendra alikubali kuandikwa kwa katiba mpya ya NEPAL, ikawa ufalme wa kikatiba mchanganyiko na ufalme wa demokrasia. Mwaka 2001 ukawa kipindi cha giza zaidi katika historia ya kifalme ya NEPAL. Watu 9 wa kifalme akiwemo Mfalme Birendra waliuawa kwa risasi ndani ya ikulu ya Narayanhiti. Lawama rasmi zilielekezwa kwa mrithi wa kiti cha enzi mwanamfalme Dipendra, lakini wengi walishuku kulikuwa na njama ya kisiasa. Baada ya mauaji hayo, mjomba wake Mfalme Gyanendra alichukua kiti cha enzi. Tofauti na kakake, Gyanendra hakuwa na umaarufu. Mwaka 2005 alivunja bunge, akatangaza hali ya dharura, akasitisha katiba na kuchukua mamlaka ya moja kwa moja. Hatua hii ilichochea mapinduzi ya pili ya watu, muungano uliowahusisha wanaharakati wa kiraia, vyama vya siasa, waandishi wa habari, wakulima, wafanyakazi na tabaka la kati, pamoja na wanamapinduzi wa kikomunisti. Mwaka 2008 bunge la NEPAL lilipiga kura kufuta kabisa ufalme. NEPAL ikatangazwa kuwa jamhuri ya shirikisho na isiyo ya dini. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 240, taji la kifalme lilipotea. Wengi walitarajia enzi mpya ya utulivu, ustawi na demokrasia, lakini miaka 17 baadaye matumaini hayo yamegeuka kuwa hasira. Demokrasia ya NEPAL Imekuwa ikisumbuliwa na ufisadi, ukosefu wa ajira, migogoro ya kisiasa na wimbi la vijana kuhama nchi. Wengi wanahisi demokrasia imeshindwa kuwapatia matokeo walioahidiwa. Septemba 9 mwaka 2025, waandamanaji waliokasirishwa na ukandamizaji wa utawala wa KP Sharma walivamia na kuchoma moto majengo ya serikali, ofisi za vyama vikuu vya siasa na nyumba pamoja na ofisi za viongozi wakuu wakiwemo waziri mkuu wa zamani. Tukio hili lilitokea siku moja baada ya vijana 19 kuuawa kwa risasi na polisi katika mji wa Kandu. Mji mkuu Kathmandu ukageuka kuwa jangwa la moto na machafuko, huku taifa likionekana halina serikali inayofanya kazi. Kwa wanaunga mkono ufalme, mfalme anachukuliwa kama alama huru na isiyoegemea upande wowote juu ya siasa na vyama. Pia wanasema kurejea ufalme kutarejesha utambulisho wa Nepal kama nchi pekee ya kifalme ya Kihindu duniani. Mwezi Februari mwaka huu, katika siku ya demokrasia, mfalme wa zamani Gyanendra alitoa tamko la kisiasa kali zaidi tangu kuondolewa kwake mwaka 2008, akiwataka raia kuokoa taifa. Kauli hiyo ilizua wimbi la maandamano makubwa yanayounga mkono kurejea kwa ufalme. Mitaa ya Kathmandu ikajaa wafuasi wake. Hata hivyo, bado wengi wa Nepal wanaonekana kushikamana na demokrasia. Katika uchaguzi wa mwaka 2022, vyama vya kifalme vilipata karibu 4% ya kura, lakini sauti zao ziliendelea kukua. Wafuasi wa ufalme wanadai kuwa mfalme anaweza kuwa nguzo ya udhabiti kati ya mataifa mawili yenye nguvu jirani, India na China. Wapinzani upande mwingine wanaona hili kama tamaa hatari ya kurudi kwenye enzi za kiimla. Kujiuzulu kwa waziri mkuu kwa ushauri wa mkuu wa jeshi kumeacha nafasi ya wazi kwa uwezekano mbalimbali, ikiwemo kurejesha ufalme. Kadri ikulu ya rais na nyumba za viongozi zikiteketea kwa moto, swali kubwa linabaki: je, kauli ya Raja Audesh itabaki kuwa kumbukumbu tu ya kihistoria au kweli taji la kifalme litarudi tena? Wakati ukiwa na sintofahamu, macho yote yanatazama mustakabali wa taifa hili lenye historia ya mapambano na mabadiliko makubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.